Uamuzi huo wa kupokea hati hiyo umetolewa na Jaji Joachim Tiganga anayesikiliza kesi hiyo inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe, Adam Kasekwa, Mohamed Lingwenya na Halfani Hassani Bwire. Hatua hii inakuja baada ya mawakili wa utetezi kuweka pingamizi kupinga hati hiyo ya ukamataji mali isipokelewe kwani imenukuu sheria ambayo haipo nchini, huku mawakili wa jamhuri wakitetea kwamba mapingamizi hayo hayana mashiko. Akitoa uamuzi wa pingamizi hilo, Jaji Tiganga amesema mahakama hiyo inatupilia mbali pingamizi hilo kwa kuwa upande wa utetezi haujaathirika kutokana na kifungu hicho kunukuliwa kimakosa. Pia una nafasi ya kumuuliza maswali shahidi huyo mahakamani hapo. Kufuatia uamuzi huo, Jaji Tiganga amesema mahakama hiyo inapokea hati hiyo kama kielelezo cha ushahidi namba 11 cha upande wa mashtaka. Uamuzi wa mahakama hiyo umetolewa baada ya mawakili wa pande zote mbili kuvutana vikali kuhusu hati ya ukamataji mali za watuhumiwa hao. Mabishano hayo yaliibuka kutokana na kifungu cha sheria kilichotumika katika hati hiyo kukosewa kutamka. Upande wa utetezi ulidai kuwa kifungu cha 38(3) cha sura ya 20 ya sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2018 kilichotumika katika hati hiyo hakipo katika sheria za nchi kwa kuwa sheria hiyo haikufanyiwa marekebisho mwaka huo. Lakini upande wa jamhuri ulipinga hoja hiyo ukidai haina mashiko kwa mujibu wa sheria kutafsiri sheria inayoelekeza namna ya kutamka sheria. Ulidai kuwa kwa mujibu wa sheria hiyo ya kutafsiri sheria, kifungu hicho cha sheria ni halali kwa kuwa sheria husika ilitamkwa licha ya mwaka kukosewa. Hii ni mara ya tano kwa mahakama hiyo kutupa mbali mapingamizi yanayowekwa na mawakili wa Mbowe na wenzake, ambapo tarehe 20 Oktoba mwaka 2021 ilitupa pingamizi lao dhidi ya maelezo ya onyo ya mshtakiwa wa pili Kasekwa yaliyowasilishwa na upande wa mashtaka wakidai maelezo hayo yalichukuliwa kinyume cha sheria. Pingamizi jingine lilitupwa tarehe 1 Novemba mwaka 2021 na Jaji Tiganga kuhusu usahihi wa saini ya shahidi wa nne wa Jamhuri Anita Mtaro, mfanyabiashara wa Mbege Rau Madukani, Moshi mkoani Kilimanjaro. Upande wa utetezi ulitaka shahidi huyo asaini pembeni ili kulinganisha saini alizokuwa amesaini katika fomu zilizotumika kujaza vitu walivyokutwa navyo Kasekwa na Lingwenya mara baada ya kukamatwa Rau Madukani. Angela Matayo, Star TV, Dar es Salaam.